Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba shughuli za uchukuzi na biashara zimeweza kutatizika pakubwa katika mji wa Rombo, kaunti ya Kajiado, na kwa hivi sasa tunaungana naye Robert Masai ambaye yuko eneo hilo atujuze ni kwa nini shughuli hizo za kibiashara na uchukuzi zimeweza kutatizika. Kwako Robert.
Naam, Lulu Hassan, tunakupata vizuri kabisa kutoka eneo hili la Rombo. Hapa ni Kajiado Kusini, ambapo kuanzia mida ya saa 12 asubuhi wananchi kutoka eneo hili, hususan wale ambao idadi kubwa ni wakulima, wameweza kufunga barabara hii wakisema kilio chao kwa serikali hakijawahi kupata jibu, kwa sababu si mwaka moja ama mbili, ni miaka mingi wamekuwa wakililia serikali iweze kukarabati ama kutengeneza barabara hii ambayo ni kilomita 57 kutoka katika eneo la Ilasit hadi kaunti jirani ya Taita Taveta katika mji wa Njukini. Kwa hivyo nitajiunga na wao moja kwa moja nisikie labda malilio yao ni yepi kwa serikali kuhusiana na barabara hii. Labda tukianza na wewe hapa unaweza karibia, alafu tueleze jina lako, wewe unashiriki shughuli za kilimo, tueleze kwa nini mmefika hapa na mkachukua hatua ya kufunga barabara leo asubuhi.
Kwa majina kamili anaitwa John Kimeu. Kile ambacho kimetuleta katika eneo hili ni kwa sababu ya tatizo la barabara. Tatizo hili limeweza kutuchukua muda mrefu sana, wakati ambapo mwaka huu tulikuwa na tatizo kubwa la mvua, na baada ya mvua tulipata matumaini baada ya waziri wa barabara kutangaza kwamba ifikapo mwezi wa tatu contractor atakuwa kwenye site na tutaweza kurekebishwa hii barabara. Na kama jinsi unavyoona, hawa ni wakulima ambao wamejitokeza kufanya maandamano ili kufikisha kilio chao, ni kwa sababu barabara hazipitiki. Kwa sasa kama jinsi unavyoona, hakuna gari ambalo linaweza kuja la kununua mazao katika eneo hili. Kwa hivyo tumekuwa na matumaini makubwa sana baada ya kuchukuliwa serikali na William Ruto, tukajua kwamba maasla tutaweza kupata nafasi ya kurekebishiwa barabara. Lakini jinsi unavyoona, kilio chetu tunaomba kiweze kufikia serikali, na kama jinsi waziri wa barabara alivyotujulisha kwamba mwezi wa tatu angelikuwa contractor amekuja kwenye site na wangelikuwa wameweza kututengenezea barabara. Lakini tangu mwezi wa tatu hata sasa tunapozungumza ni mwezi wa tano, barabara haipitiki. Na kama jinsi unavyoona, hiki ni kilio cha wananchi wa sehemu za Loitoktok, Rombo, eneo ambalo linazalisha chakula kwa wingi. Hapa tunazalisha mazao ya nyanya, na hizi nyanya tunaweza kuuza sehemu tofauti za nchi ya Kenya. Hapa ndio tunalisha kila wiki kila siku tunapeleka zaidi ya gari 15 Uganda, zaidi ya gari 10 kila siku zinaenda Tanzania, sehemu ya Dar es Salaam. Kwa hivyo ni eneo ambalo linazalisha chakula kwa wingi, na tunaomba kama ni serikali, kwa sababu serikali inajaribu kuinua uchumi wa nchi, eneo hili linainua uchumi wa nchi kwa kiwango kikubwa. Lakini kama jinsi unavyoona kwa sasa, mazao yanaharibika kwenye mashamba, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Hapo unapoona wafanyabiashara na wakulima wako katika eneo hili kwa sababu barabara kwa sasa hazipitiki.
Haya, asante sana. Hebu tupate pia mwingine hapa ambaye wewe unafanya biashara katika eneo hili, tueleze namna mmeathirika na ahadi ya serikali imefikia wapi kuhusiana na kutengenezwa kwa barabara hii.
Majina yangu naitwa John Mapash. Kwa jina yangu naitwa John Mapash na mimi ni mchukuzi wa magari. Na katika eneo hili hakuna kitu mbaya tumekuja kuona, tumedanganywa kwa miaka mingi kuwa barabara hii inatengenezwa, na hasa hasa upande wa magari wanapata shida sana. Na wakati huu tumeamua kuandamana ni kwa sababu sisi wenyewe magari yetu yamevunjika vunjikia haya kwa hii barabara. Ukijaribu kuangalia upande wa nauli, nauli imekuwa juu ni kwa ajili ya barabara hii yetu. Magari yanakata maspring kila siku, gari ziko garage. Hapa sisi hatuombi hata lami, tunaomba hata angalawa first aid kidogo, hata ya maram. Mbunge wetu akiwa pahali alipo, tunamuomba asikie kilio chetu, asikie mambo yetu, aone tunaandamana. Akiwa pahali alipo ajue ya kwamba sisi tunaumia.
Haya, asante sana. Naam, asante sana. Nafikiri kwa sababu ya muda tunaweza kumalizia hapo kwa sababu ya muda, lakini kama ulivyosikia Lulu Hassan, hawa ni wananchi kutoka hapa eneo la Rombo, na kilio chao tu ni angalau serikali iweze kufika hapa na kukarabati barabara hii ili shughuli za uchukuzi na kilimo ziweze kupata afueni kutokana na namna barabara ilivyo. Kila mvua inaponyesha wanapata changamoto. Kutoka hapa mimi naitwa Robert Masai, sina la ziada kwako Lulu.
Naam, shukran sana Robert Masai, nikitumai kwamba kilio chao kitaweza kusikizwa.